Kufuatia maelekezo ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye anayo concept au philosophy ya kuwa na R4. R ya kwanza ni reconciliation, maridhiano. Maridhiano ya kisiasa, maridhiano ya kijamii, maridhiano ya kila namna, akihitaji jamii iishi maisha bora na yenye usalama yanayozingatia haki. Kwa hiyo kupitia uchaguzi huo, serikali ya Rais Samia imejipanga kutekeleza R4 kama ambavyo amekuwa akihutubu siku zote. R ya pili ni resilience, ustahamilivu wa kisiasa. Na hata sisi viongozi lazima tuwe wastahamilivu. Jana nilikuwa naona kwenye mitandao watu wanasema sema maneno ya ajabu ajabu, mkuu wa mkoa wa Mwanza lele lele lele, lakini kwa sababu mimi ni mstahamilivu wa kisiasa, sina haja ya kujibu mtu yoyote. Ninachojua vyombo vya kisheria vinafanya kazi yake, jeshi la polisi, lakini pia mamlaka nyingine zinaendelea na chunguzi mbalimbali, na kuingilia chunguzi hizo ni kuingilia misingi ya utawala bora. Tuviachie vyombo vya kisheria vitimize wajibu wake bila kuwa na intimidation au bila kuwa kutengeneza utaratibu wa kuvintimidate vyombo hivi visitimize wajibu na haki yake. Kwa hiyo hii ni kitu inayoitwa resilience, na viongozi lazima tuwe wastahamilivu. Kiongozi wa kisiasa lazima awe na ngozi ngumu, sio unaguswa kidogo tu unaanza kulialia. Nimekuwa kiongozi nikiwa na umri wa miaka 17, nikiwa mwenyekiti wa vijana wa CCM wa wilaya. Leo nina umri mkubwa, nimekuwa na experience ya kutosha, kwa hiyo ninao uvumilivu wa kutosha katika masuala ya leadership na governance.